Ambayo ni mwili wake, roho yake na nafsi yake. Mwili ni nyumba anakoishi, roho ndo yeye, nafsi ndo kifaa ambacho kinatunza kumbukumbu. Kama wanavyosema, weka kwenye flash, weka kwenye memory card. Hicho ndo kinasababisha uweze kujua huyu ni mtu, hiki ni kiumbe, huyu ni mnyama, huyu anaitwa nani, huyu anaitwa nani. Na moja kujumlisha moja ni mbili, vipo kwenye nafsi. Ndio maana Biblia inasema mwanadamu anapotoka kwenye mwili wake nafsi hupotea pasipojulikana, kwa sababu elimu za dunia hazitakuwepo kule mbinguni na lugha ya duniani haitakuwepo kule mbinguni. Kisoma Zefania 3 anasema ndipo takaporejeshewa lugha iliyokuwepo. Hizi tulizipata baada ya utawanyiko wa Babeli kwa kujenga mnara. Kwa hiyo ndio maana unaongea Kibosho, unaongea Kimachame, unaongea Kiaya, unaongea Kikurya, unaongea Kisukuma. Hivi vya duniani vipo kwenye nafsi. Ushindi. Ila mbinguni kuna lugha mpya na nyimbo mpya. Sema nashinda.
Nashinda.
Halafu na mwili mpya, mwili wa roho usio na njaa, usio na magonjwa, usio na tabu yoyote. Maana huu ulionao sasa hivi umeshaanza kuambia jamani, hapa ningepata Pepsi baridi. Sema nashinda. Ila unaokuja hauna haja ya hicho kitu. Furaha yake ni kumsifu Bwana. Sema nashinda. Ushindi. Sema nafsi iliyotekwa. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Mwanzo sura ya 2 mstari wa 7. Imenenwa, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Unaona, Mungu amemfanya mwanadamu kwa mavumbi ya ardhi. Huo mwili wako umetokana na vumbi. Unasema unanitimulia vumbi, ndo mwili sasa. Sema nashinda. Halafu akampumzia pumzi. Mungu anaitwa Baba wa roho zetu. Kwa hiyo yeye huzaa roho. Amen. Kwa hiyo alichukua roho yake na akapuliza kwenye ile vumbi ambao ndo mwili wako. Baada ya ile uhai wa Mungu, pumzi yake ikaingia kwenye vumbi ambao ni mwili, ikazalisha kitu kinaitwa nafsi. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo nafsi ikitekwa hata kumbukumbu hazipo. Nafsi ikitekwa, yani upo upo tu, ila unaishi kwa sababu mwili ndio utiao, roho ndio itiayo mwili uhai humo, lakini kwenye mambo ya dunia upo kwa sababu nafsi imefanyaje? Imetekwa. Sema leo nakomboa nafsi yangu katika jina la Yesu.
Leo nakomboa nafsi yangu
Na mtu anapotekwa nafsi yake huwa anateka mdogo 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 mpaka mwisho wa siku anakuwa msikule, anakuwa dondocha, hajielewi tena. Ndio maana unasikia watu wanasema alizaliwa vizuri, alikuwa vizuri, si jamani, sijui nimekuaje, sijui imekuaje. Nafsi imetekwa. Na wengine wanasingizia wanasema jamani, alipoanza kutumia pombe. Kuna ambao wanalewa kuliko yeye, lakini angalau wanajua maisha, kesho wanaamka kazini, ila yeye ameshakuwa kukesha kwenye vilabu. Kilichotekwa ni nini? Ni nafsi. Sema nashinda.
Nashinda.
Halafu nafsi yako ikitekwa huwezi kukumbuka kwamba kwenda kanisani. Unaona uko sawa. Kwanza unasema kanisani wanaenda kufanya nini? Wanapoteza muda. Furaha yako ni ukae, bora ulale kuliko kwenda kanisani. Kilichotekwa ni nini? Ni nafsi. Ukiona una mtu alikuwa anajibidisha kwenye kazi, anaenda kwenye kazi, anaamka mapema, anafanya nini, lakini mwisho wa siku anasema nitaenda tu, nitaenda tu. Ndo mwanzo wa nafsi kutekwa, kwa sababu courage, utashi wa mtu unatoka kwenye nafsi. Ndiyo maana ukiuliza mtu ambaye amezoea kuwa anaenda kwenye eneo lake la kazi, siku asipoenda anatamani angekuwepo. Hakiwepo kula, hata kama mambo hajaenda vizuri anasema singelala. Lakini kinachosababisha aende kwenye kazi ni nafsi, ndio inamsukuma, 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 inamsukuma. Ila ule utashi ukiisha, unasema nikilala hakuna shida, it's okay. Na hata nikienda si kitu. Nafsi imetekwa. Sema nafsi yangu, sikia sauti ya mwana wa Adamu sasa hivi. Sasa hivi nakutoa mateka katika jina la Yesu.
Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 22. Kama kuna mwenye maiki anaweza akasoma, kama yupo mimi nikimbie kimbie angalau niweke mstari mingapi ngapi ili tufanye kazi. Amen. Kitabu cha Ayubu sura ya 33 mstari wa 22. Kitabu cha Ayubu ndo kitabu ambacho kinasadikika kiliandikwa kikiwa cha kwanza. Achana Mwanzo. Mwanzo hiyo ni mpangilio wa vitabu, ila hiki ndo kinaonekana kiliandikwa kikiwa cha kwanza, kikafuata kile kinaitwa Kutoka. Kwa sababu huyu ni mtu wa zamani, ameishi, ametembea na Mungu. Kama umefika unaweza ukasoma Ayubu 33 mstari wa 22.
Ayubu 33:22 inasema, naam, nafsi yake inakaribia shimoni na uhai wake unakaribia waangamizi.
Ndio. Rudia tena.
Inasema, naam, nafsi yake inakaribia shimoni na uhai wake unakaribia waangamizi.
Maangamizi. Anasema nafsi yake inakaribia wapi? Shimoni. Na uhai wake unaelekea kuangamizwa. Kile Kiswahili cha Kikenya na Kinguja, ndio maana andika waangamizi, maana yake ni kuangamia. Amen. Kwa hiyo naanza kuona kumbe nafsi ya mtu huwa inaelekea shimoni. Kuna ambayo inaishia kwenye, yani kando kando ya shimo kuingia, inakombolewa kama inavyokuwa leo. Amen. Lakini kuna nyingine inaingia moja kwa moja kwenye shimo, na ikishaingia anasema inaangamia. Ni mtu huyu ambaye hawezi kufanya jambo lolote, kwa sababu wala ambao wanawaita vichaa, kilichokamatwa ni nafsi. Ndio maana yeye akichukua mchanga anasema pilau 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 pilau, ila wewe unashangaa kwa nini nafsi yake imeshaingia wapi? Kwenye shimo, imeangamia. Kwa hiyo usipocheza na nafsi yako unaweza ukaingia kwenye shimo. Bora huyu anasema angalau inaelekea shimoni, lakini ikiingia kwenye shimo unaona kinachofuata ni nini? Ni maangamizi. Sasa nafsi yako iko wapi? Ipo kwenye shimo au ipo kando kando ya shimo? Sema nashinda. Unaweza ukawaza we mwenyewe maamuzi uliyokuwa nayo mpaka mambo yanaenda, lakini sasa hivi wewe mwenyewe umejikatia tamaa. Nafsi ndio imekamatwa. Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Unajua nafsi ikikamatwa hata kidogo, unaanza wewe kukata tamaa mwenyewe, unasema na miaka imeenda na umri umeenda. Nani amekwambia kwa Mungu kuna umri? Sema nashinda. Ushindi, ushindi. Kama Sara miaka 90 alipata mtoto, sangesema umri. Ibrahim alikuwa mzee. Kwa hiyo nafsi ikianza kukamatwa, wanapoanza kuwatake nafsi, unaanza kuangalia dunia inasemaje na mienendo ya dunia. Kumbe nchi ipo kwenye nafsi. Sema leo nafsi yangu na kukomboa kwa damu ya Yesu, na kukomboa kwa damu ya Yesu, na kukomboa kwa damu ya Yesu, na kukomboa kwa damu ya Yesu. Na komboa nafsi yangu, naitoa kwenye shimo, naitoa kwenye shimo, naitoa kwenye shimo katika jina la Yesu. Wewe kiumbe uliyeteka nafsi yangu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea katika jina la Yesu. Sema wewe kiumbe uliyeteka nafsi yangu, sasa hivi naamuru moto wa Roho Mtakatifu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea kwa jina la Yesu, teketea katika jina la Yesu. Ushindi. Kitabu cha Zaburi sura ya 142 mstari wa 7. Zaburi 142 mstari wa 7. Zaburi sura ya 142 mstari wa 7.
Zaburi ya 142 mstari wa 7 inasema, uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako.
Ndio.
Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu.
Amen. Uitoe nafsi yangu kifungoni, nipate kulishukuru jina lako. Wenye haki watanizunguka, kwa kuwa wewe unanikirimu. Sema nashinda. Unaona? Sasa huyu ameshaingia kwenye shimo Nafsi yake imetekwa, hana ujanja, anamwambia Bwana, nitoe nafsi yangu kwenye kifungo, nimefungwa kwenye, nafsi yangu imefungwa kwenye kifungo cha mauti, kifungo cha kushindwa, kifungo cha uharibifu, naomba unitoe, ndipo nitakapokusifu mimi. Lakini faida ya nafsi yako kutoka kwenye kifungo, kwenye shimo, wenye haki wanakuzunguka. Wenye haki. Sasa kama nafsi yako iko mateka, huwezi ukaona mwenye haki yoyote atakaye kuzunguka. Mungu anaposema mwenye haki, umeshaelewa. Wewe umezungukwa na walevi tu na wapiga ganja tu, yaani waliokuzunguka. Nafsi yako iko wapi? Kifungoni. Na wewe uko vile vile. Huwezi kukutana na mtu anasema twende kanisani, jamani huyu jamani, Yaani wewe na watu wa Mungu ni mbali mbali. Ukiona kwanza unasema nao wananikera. Siku hizi anasema wananiboa. Sema nashinda. Ujue nafsi yako imewekwa wapi? Kifungoni. Sasa ikitoka unaanza kuzungukwa na wenye haki. Na hiyo ndo kazi ya shetani. Alikuja kuiba, kuchinja na kuharibu. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Mbona mimi jamani sionani, yani mimi sinaga marafiki watu wa namna hii, watu wa design hii, yani marafiki wangu ndo hawa, nini na nini na nini. Nafsi yako iko wapi? Ikiwa kwenye kifungo, atakao kuzunguka ni wale waliofungwa kama wewe. Sema nashinda. Hapo unaweza ukapiga picha waliokuzunguka ni wakina nani. Ukiona wote wako kifungoni, asubuhi hujajigeuza unapokea message, tuwai kabla hajabadilisha kuweka maji. Unajua wote mko wapi? Kifungoni. Nafsi iko wapi? Kifungoni. Kwa sababu Biblia inasema ole wao wanaoamka mapema kukimbia kwenye kileo mpaka mvinyo imewaka moto. Ole wao. Sasa wewe waliokuzunguka ndio wale kutumia message ya kwamba jamani, twende kwanza kabla hatujaenda nani, tuzimue. Mimi na 500 atakupa ka 200, tutachukua ka 500 tagawana. Waliokuzunguka ni wa vile vile. Ujue na wewe nafsi yako iko wapi? Kifungoni. Na uwezi ukaona kama ni tatizo kwa sababu wote simetekwa. Ila kama umekombolewa unajua njia hii hapana. Njia hii hapana. Sema leo nafsi yangu naitoa sasa hivi kwenye kifungo cha mateka katika jina la Yesu. Sema naikomboa kwa damu ya Yesu. Sema naikomboa kwa damu ya Yesu. Sema naikomboa kwa damu ya Yesu. Unashangaa mtu anakuambia, huyu rafiki yako kila siku asubuhi, yaani yeye ndo wa kwanza kukuamsha ili muende kwenye uharibifu, kwenye ulevi. Huwezi ukaamsha kwamba jamani, twende kule kuna kazi. Hapana. Unasema huyu ananipendaga, tunaenda huko, kwani kuna shida gani? Ndio umetekwa.
Amen.
Ndio umetekwa. Kwa sababu katika ulimwengu wa roho mtu aliyetekwa ni kujificha, yeye aonekane kwamba yuko hai lakini amekufa. Kwa hiyo hata nafsi yako ikitekwa utaona iko sawa, lakini tayari umeshatekwa. Sema naongea na nafsi yangu. Kila gereza lililokamata nafsi yangu, gereza la miamba, gereza la shimo, gereza kwa aina yake, na amuru moto wa Roho Mtakatifu, teketea, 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 teketea. Naitoa nafsi yangu sasa hivi kwenye umateka katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi. Sema Yesu ameshinda. Sema Yesu ameshinda. Na ikomboa nafsi yangu katika jina la Yesu. Zaburi 143 mstari wa 3. Ni mbele tu kidogo.
Zaburi 143 mstari wa 3 inasema, maana adui ameifuatia nafsi yangu, ameutupa chini uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza, kama watu waliokufa zamani.
Maana adui ameifuatia nafsi yangu, ametupa chini na uzima wangu, amenikalisha mahali penye giza kama watu waliokufa zamani. Sema nashinda.
Kuna watu ambao wanaishi hata wewe unasema huyu, hujawahi kusikia unasema bora huyu angekuwa amekufa tukajua alifariki. Hujawahi kusikia? Maanake nafsi yake ilishakamatwa, imewekwa kwenye mateka. Watu wanasema huyu hata anavyoishi basi tu ni mradi, bora angekufa tukajua amefanyaje, amekufa. Sema nashinda. Yaani unakuta ni mzazi anasema bora angekufa huyu. Kwa nini? Nafsi ya mtu imetekwa, imekalishwa chini kabisa na uzima wake haupo. Kwa hiyo anasema bora angekufa huyu, hatuna haja naye. Kwani anasaidia nini? Kwani anafanya nini? Mbona yule alishakufa zamani, tulishasahau, na huyu sangekufa? Hujaona watu wanasema kwenye mtaa, wanasema huyu mtu akifa tutapumua. Nini? Nafsi yake imewekwa wapi? Chini, na uzima wake haupo. Kwa hiyo hata watu wanapoona wanamuona kama amekufa. Ndio maana anasema na uzima wake haupo. Nafsi imetekwa. Sema nashinda. Ushindi, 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 ushindi. Ukiona mzazi anafikia hatua hiyo, hujue kuna shida kweli. Lakini sasa kuna habari njema, usifikie hapo. Komboa nafsi ya mtoto wako, komboa nafsi ya ndugu yako, komboa nafsi ya rafiki yako. Kwa sababu yule hakuwa vile, ila baada ya kutekwa kila mmoja alimchukia. Ni nafsi ndio imetekwa. Sema leo ni leo. Nafsi yangu, nafsi ya uzao wangu ilikotekwa, gereza la shimoni, gereza la miamba, gereza la chuma, gereza la shaba, na inua nyundo ipasuayo vipande vipande. Pasua magereza yote, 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 pasua. Sema na pasua sasa hivi, sema na pasua sasa hivi, kila magereza yaliyokamata nafsi yangu, pasua katika jina la Yesu. Ushindi. Unahangaika na watoto, unawaza mpaka wakati mwingine unasema hivi, mimi nilizaa kweli? Watoto hawa ni wa kwangu au nilipewa? Ila akili inasema wewe si ndio uliobeba kwenye tumbo? Lakini nasema mbona jamani hakuna mtoto angalau ambaye, yani hivi mimi nilimkosea nini Mungu? Hapana, nafsi ndo zinakamatwa. Na shetani akishaingia kwenye familia, hakifanikisha kwa mtu mmoja, hiyo njia ndo huwa anaitumia siku zote. Kwa hiyo lazima usimame kwa ajili ya kukomboa nafsi. Sema nashinda. Sema leo ni leo. Natangaza vita kwenye ulimwengu wa roho na mashetani kwa aina yake, na miungu na majeshi ya wafu na majoka na mapepo, kila aina ya kiumbe kilichokamata nafsi yangu, nafsi ya uzao wangu, sasa hivi naamuru moto wa Roho Mtakatifu, teketea kwa jina la Yesu, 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 teketea katika jina la Yesu. Na sasa hivi kuna namna ya shetani ambaye amejificha. Unasikia huyu mtoto ni mtundu sana, amepitiliza. Sasa kama ni mtundu, mtundu wa kuchukua wembe kuchanja watu, huo ni utundu kweli? Yaani ana utundu wa kupiga watu, ni nafsi hiyo imekamatwa ili aharibike. Kwa hiyo usipojua ila za shetani utazania ndivyo alivyo, tumemshamzoea. Hapana, ametekwa. Sema leo nafsi iliyotekwa na ikomboa kwa damu ya Yesu, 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 na ikomboa kwa damu ya Yesu. Na komboa nafsi iliyotekwa, na komboa nafsi iliyotekwa, na ikomboa kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Muda unakimbia. Sasa huwa kuna agano kwa ajili ya nafsi iliyotekwa. Amen. Huwa kuna agano kwa ajili ya nafsi iliyotekwa. Isaya sura ya 55 mstari wa 3. Kitabu cha Nabii Isaya sura ya 55 mstari wa 3.
Kama umefika unaweza kusoma Isaya 55.
Isaya 55 mstari wa 3 inasema, tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni na nafsi zenu zitaishi.
Ndio.
Nami nitafanya nanyi agano la milele. Naam, Yeremia, naam, rehema za Daudi zilizo imara. Amen.
Amen. Tegeni masikio yenu na kunijia, sikieni nafsi zenu zitaishi, nami nitafanya nanyi agano la milele. Naam, rehema za Daudi zilizo imara. Amen. Unaona sasa hapa Mungu anasema hawa wote wameshapotoka, hawapo, nafsi hazipo kwangu, hata kama wanaona nini, wanaenda kanisani, wanafanya nini, lakini nafsi zao zilishatekwa, zipo kabisa. Sasa anaanza kuwapa ujumbe, tegeni sikio, sikio lisikie, lifunguke kama unavyosikia neno. Sema nashinda. Anasema halafu mnigeukie, kunijia ni kugeuka. Anasema ndipo nafsi zenu zitaishi. Kwa hiyo kuna watu ambao hawajamgeukia Mungu, wamekufa hata kama wameishi. Yaani usije ukashangaa kwa sababu wanajua kula ugali na pilau na pizza, ila nafsi kwa sababu zimekamatwa kwa Mungu wamekufa. Wamekufa. Sasa anasema nitafanya agano ili muweze kuishi. Huwa kumbe kuna agano kwa ajili ya nafsi. Sema leo ipo damu ya Yesu inenayo mema. Hilo ni agano juu ya nafsi yangu na uzao wangu, nafsi iliyotekwa na watoto wangu, nafsi zao zilizotekwa na ndugu zangu. Sasa hivi namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu, namwaga damu ya Yesu katika jina la Yesu. Unajua muda hautoshi. Kuna nafsi mtu anapozaliwa anauzwa. Wanamuuzaje? Kwa tamaduni. Wanasema ni tamaduni zetu hizi, ni mila. Kumbe wanauza nafsi. Lakini kuna watu wengine walienda sehemu ndio wakauza nafsi zao. Na dunia sasa hivi kuna sehemu ambapo zimetengenezwa, haijalishi watu wanaipigia makofi, ile imetengenezwa, ukikanyaga tumeshauza nini? Nafsi. Sema nashinda. Ushindi. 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 Hivi unataka kuniambia duniani kuna ambaye hataki Mungu? Wanamuhitaji. Lakini mtu anaweza akapita hapa anasikia injili, anapita na chupa lake. Mchungaji endelea. Hawezi kuingia ndani. Kwa sababu akiingia anajua tayari nafsi yake itadakwa, itakombolewa. Kuna agano. Sema nashinda. Ushindi. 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 Kwa hiyo kuna agano lipo kwa ajili ya nafsi. Lakini kuna vitu dunia imetengeneza vitu kwa macho ya damu na nyama, unaona ni vizuri. Ila ukikanyaga tu tayari umeuza nafsi yako. Sema nashinda. Ushindi. Ushindi. Hebu waza ukiingia kwenye, wanasema wanaitaka disco pango, sijui disco la chini kule, ambapo kila mmoja anacheza alivyozaliwa. Ukiingia huko nafsi unarudi nayo? Unaiacha huko huko. Sema nashinda. Ushindi. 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 Sema lipo agano la damu ya Yesu juu ya nafsi yangu na uzao wangu. Naimwaga damu ya Yesu. Naimwaga damu ya Yesu. Naimwaga damu ya Yesu. Naimwaga damu ya Yesu. Damu ya ukombozi ikomboe nafsi yangu, ikomboe nafsi ya uzao wangu, ikomboe nafsi ya ndugu zangu, ikomboe katika jina la Yesu. Ushindi. Na namna ya kukomboa nafsi na maisha ya mtu ni au akiwa hai. Akishafariki hana la kwake tena. Amen. Kwa hiyo kama unapigana kwa ajili ya uzao, pigana nao kwa sababu wanaishi. Na Mungu amekunyanyua wewe, ndio maana unayasikia haya maneno kwa ajili ya jambo hilo. Sema nashinda. Ushindi. Kwa sababu kwa rehema za Mungu na upendo wake hataki hata mmoja apotee. Na Mungu hajawahi kumwacha mwanadamu, ila wanadamu ndio wanamwacha Mungu. Nini? Nafsi ikikamatwa. Sema nairejesha leo katika jina la Yesu. Walawi sura ya 9 mstari wa 7.
Mambo ya Walawi ni kitabu cha tatu kutoka Mwanzo. Mambo ya Walawi sura 9 mstari wa 7. Kama umefika unaweza ukasoma, kama hujafika nisome mwenyewe.
Mambo ya Walawi sura ya 9 mstari wa 7 inasema, Musa akamwambia Haruni, ikaribie madhabahu uitoe sadaka yako ya dhambi na sadaka yako ya kuteketezwa, ukafanye upatanisho kwa ajili ya nafsi yako na kwa ajili ya watu.
Ndio.
Nawe uitoe hiyo dhabihu ya watu ukafanye upatanisho kwa ajili yao kama Bwana alivyoagiza. Amen.
Amen. Ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Ushindi.
Bwana Yesu asifiwe.
Unaona Mungu anamwambia Musa, mwambie Haruni akaribie kwenye madhabahu. Kwa nini? Hatatoa sadaka kwa ajili ya ukombozi na kupatanisha nafsi yake. Kwa hiyo nafsi huwa zinapatanishwa kwenye madhabahu, zinakombolewa. Iko hivi, unapoamua kwamba naenda kanisani, maanake lazima umwambie Mungu, mimi nimesogea na nafsi yangu, unaiona ulivyo, uipatanishe na Mungu. Amen. Ndipo Mungu atakugusa wewe. Amen. Kwa hiyo usipofanya vile, hakuna mtu anayeelewa kama uko kwa Mungu uko kwa shetani. Hata kama hujawahi kwenda kwa mganga. Unajua watu wengine wanasema akienda kwa mganga no, anajua yuko kwa shetani. Kama haupo kwa Mungu upo kwa shetani. Kwa sababu kuchagua na kutochagua yote ni majibu. Kuchagua na kutochagua yote, sema nashinda. Ushindi, ushindi, ushindi. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Sema nashinda. Ehe. Ayubu sura ya 7 mstari wa 15. Angalau tukipiga robo saa itatosha.
Ayubu sura ya 7 mstari wa 15 inasema, hata nafsi yangu huchagua kunyongwa na kuchagua kifo kuliko maumivu yangu haya.
Ndio.
Amen.
Unaona nafsi ikitekwa, kwa mfano ikiwekwa kwenye kifungo cha magonjwa, mtu anataabika, anataabika, anataabika. Mwisho wa siku anasema si bora nife. Hujawahi kuona mgonjwa anasema Mungu asanipumuzishi? Nani kakwambia anapumzika? Kwa sababu kama ukumuomba akulete duniani, unaombaje utoke duniani? Manake automatically umejiua, na ukijiua unafikia jehanamu kwenye mateso. Jamani, Mungu ungenichukua nikapumzika. Unapumzika au ndo unaenda kuteseka? Kwa hiyo nafsi ya mtu ikikamatwa ikawekwa kwenye gereza, mtu uchaguzi wake ni kifo, kwa sababu wanaona duniani hakuna kinachoendelea, dunia imfai. Anasema Mungu niue, niue, niue. Nafsi ya mtu imechagua. Kwa nini? Hana maumivu, hana maumivu. Na usipoamua we mwenyewe, wanadamu huwa tuna kauli moja, pole. Na wewe unaona hapo watu pole, lakini mwasho umeisha. Yaani kama mtu anajikuna unamwambia pole, anaacha kujikuna. Sema nashinda. Ushindi. Ila kwa maumivu anayoyasikia anasema si bora ningekufa. Ujue nafsi imefanyaje? Imetekwa. Hata we mwenyewe wakati mwingine unakata tamaa, unasema haya maisha, nisingekuwa kama huyu, nisingekuwa kama huyu. Sema nashinda. Na wakati mwingine unaweza ukawa unanena kwa lugha, unasema sasa Mungu, kwa sababu hapa duniani bora mimi nije Ni starehe huko ndo nitakuta sato. Hazipo. Ni hapa duniani. Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Ushindi.
Bwana Yesu anaweza tena.
Kwa sababu unaangalia, unaangalia, alafu unaangalia wewe, nini kimetokea kwangu? Kumbe kuna shida. Umetekwa. Sema natoka leo kwenye kifungo. Sema natoka leo kwenye kifungo katika jina la Yesu. Sema natoka sasa hivi. Sema natoka sasa hivi. Sema natoka sasa hivi. Sema natoka sasa hivi. Sema natoka kwenye kifungo. Hewa nafsi yangu, sikia neno la Bwana kwenye gereza lolote la umaskini, la magonjwa, la kifo, toka sasa hivi. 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 Kama nafsi baada ya kuwekwa kwenye gereza, mtu anachagua kujinyonga, anachagua kufa, anachagua iweje, ikitoka sasa atachagua, atasikia furaha, atasema Bwana unaishi, Bwana anaishi. Sema naitoa nafsi yangu kwenye umateka kwa damu ya Yesu. Ushindi, ushindi, ushindi. Zaburi sura ya 49 mstari wa 8. 49 mstari wa 8.
Zaburi 49 mstari wa 8 inasema, maana fidia ya nafsi zao ina gharama, wala hana budi kuiacha hata milele.
Ehe. Unaona sasa, fidia huwa ina gharama. Ndio maana tumeona huku Mungu anamwambia Musa, mwambie Haruni achukue wanyama afanye nini, lakini Yesu kwa kutupenda akaachilia fidia ya damu yake. Yaani wewe kitendo cha kusema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, tayari manake unalipa lile deni, kwa sababu nafsi yako imetekwa, wanakudai, imetekwa, wanakudai, imetekwa, wanakudai. Ila ukisema kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, damu ya Yesu, tayari damu ya Yesu ndio maana inaitwa inenayo. Palipo na mashtaka yenyewe inalipa, inanena mema. Sema na shida. Ushindi. Sasa jidanganye, chukue ya mbuzi uje uone. Sema naituma damu ya Yesu.
Naituma damu ya Yesu.
Sema naituma damu ya Yesu.
Naituma damu.
Sema naituma damu ya Yesu.
Naituma damu ya Naituma damu ya Yesu.
Sema naituma damu ya Yesu. Katika jina la Yesu nalipa fidia. Nalipa fidia. Nalipa fidia. Nalipa fidia. Nalipa fidia juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi yangu, juu ya nafsi yangu. Nalipa fidia. Naituma damu ya Yesu. Naituma damu ya Yesu. Naituma damu ya Yesu. Naituma damu ya Yesu. Nalipa fidia. Nalipa fidia katika jina la Yesu. Katika jina la Yesu. Malizia na huu, itaendelea kesho ili tuweze kufanya kazi, kwa sababu huwa kuna walinzi ambao wamewekwa. Jamani, hii nafsi tumeiweka kwenye gereza. Kwa mfano kwenye chupa hii wamefunga, kaa hapa, mtu asiguse kufungua. Kwa hiyo lazima upigane naye kwanza, halafu ndo nafsi inakuja kutoka. Amen. Zaburi 34 mstari wa 22, ili tuingie kwenye kazi.
Zaburi 34 mstari wa 22 inasema, Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao.
Ndio. Bwana huzikomboa nafsi za watumishi wake, wala hawatahukumiwa wote wamkimbiliao. Ndio maana umekuja kwa Bwana. Amen. Umekuja kwa Bwana kumtumikia. Sema nashinda. Kwa hiyo Mungu anachokifanya cha kwanza ni kukomboa nafsi, halafu hukumu haipo. Sema nashinda. Ushindi. Kwa hiyo kama nafsi imetekwa, kuna hukumu, ulihukumiwa kifungo. Anasema huyu alifanya 1 2 3. Sema nashinda. Ushindi. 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 Ndio maana kwenye ulimwengu wa roho kuna mambo ya ajabu sana. Unamwombea mtu Halafu unasikia na damu yangu iko wapi? Manaka nimeshtakiwa na damu inahitajika. Kama alikuwa amezoea kuwa na anapeleka kuku ziende tena, amezoea kupeleka wanyama waende tena, mbuzi waende, achilia damu ya Yesu imemwagika kwa ajili ya ondoleo la dhambi la dunia hii na wanadamu watu wote. Halafu haibagui. Unajua hata mchawi anaweza akatumia damu ya Yesu. Sema nashinda. Anaweza kufanyaje? Ila sasa kwake ni gharama. Akiamuru damu ya Yesu, mashetani yote yanatoka ndani mwake. Kwa sababu ikiingia kwenye mwili inanena mema. Sasa yale mashetani ambayo yamezoea kuwa yanakunywa damu kwenye, unajua usione watu wanatembea. Kuna wengine miili yao tu ndo wamefunga tu na mashetani. Kwa hiyo damu zinaenda. Ndio wale unasikia eti damu inakatika ghafla. Yaani na nini na nini. Ukija kupiga hapo unashangaa ni mashetani. Yameingiaje? Amehukumiwa. Sema nashinda. Sema hukumu leo juu ya nafsi yangu. Nalipa fidia kwa damu ya Yesu. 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 Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu, mfalme wa nchi, wewe ni Mungu uliye Mungu unaishi.